Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Na jana nikakwambia kwamba kibali cha Joshua kilikuwa kina shida kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walishamzoea Musa, si ndivyo? Kumbuka hata kila mahali ambapo walikuwa wanapita Waisraeli wanauliza kwamba amri 10 tumepewa na Musa, hichi kitu ambacho unakileta wewe kimetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hawataki kitu kipya. Na nimejifunza kitu kimoja, mahali popote ambapo roho ya mauti imekaa, nilishawafundisha kuhusu roho ya mauti. Mahali pote ambapo roho ya mauti imekaa huwa inahoji sana juu ya vile vitu ambavyo watu wamebebeshwa na Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hii imekuwa ni ngumu sana kuleta mabadiliko mahali. Kuna watu ambao wameandaliwa special kabisa kuweza kuleta mabadiliko mahali. Kama mnakumbuka wakati tunaanza, nilikwambia hatuwezi kushughulika na adui kabla hatujashughulika na kile kilichoko ndani kinachotuzuia. Tunaelewana? Sasa kuna watu ambao wamebebeshwa neema ya kuleta mabadiliko mahali, lakini adui ametengeneza njia za namna yoyote ili ile neema isiweze kuonekana. Na ili kuizuia hiyo neema isionekane, kitu kikubwa alichokisimamisha ni roho ya kukataliwa. Kuna watu wanafanya vitu vizuri sana. Yaani kuna watu ni waimbaji wazuri sana, lakini hata waimbeje hawawezi kupata nafasi na kuonekana. Na hicho kitu kinawaumiza watu sana. Kuna watu ni wapishi wazuri sana. Ni wapishi wazuri, ni wapishi wazuri sana, lakini hata wapikeje, yani ile sifa ya kile wanachokifanya haiko vile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini leo kama mkao wa kula, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukirejeza kwako. Yaani kuna sifa ambayo Mungu anataka imimine kwako jioni ya leo. Na mimi ninaamini hautabaki jinsi ulivyo. Kama unanisikiliza leo vizuri na kama utazingatia hichi ambacho ninakufundisha, kuna hatua ambayo Mungu atakupa. Kuna wakati unachoka sana na unafikiri kwamba hicho kitu umebeba ni kwa ajili yako. Chochote ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya watu, anayekitambulisha ni Mungu peke yake. Chochote ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya watu, nasema anayekitambulisha ni Mungu peke yake. Maadamu Mungu amekupa neema kukitambulisha iko kwenye mikono yake. Nami ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Hicho ambacho Mungu amekupa na kinafinywa kikatambulike tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na ashukuriwe Mungu ya kwamba milango ya kutambulisha ile neema aliyokupa iko kwenye mikono yake. Tunataka tu neno lake ambalo amelisema katika kitabu cha Yoshua 3:7. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo, sema hivi leo, nitaanza kukutukuza. Hivi leo nitaanza kufanyaje? Kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Pokea huo upako na neema katika jina la Yesu. Yaani kama wengine ambavyo walitangulia kufanyiwa na Mungu, na wewe utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Usione kama kuna kuchelewa. Kama kuna ambao wamefika, naamini kwamba watu tuna career mbalimbali, si ndivyo? Na kuna mahali ambapo tunataka tufike. Kama wengine walianza kwenye walimu lakini wakawa mawaziri, na ndani yako unaona kuna kuwa waziri, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kama umeanza na udiwani na ndani yako unaona neema ya kuwa ubunge, basi na Mungu akajitukuze kwako kwa jina la Yesu. Natamani leo Mungu akafanye mambo makubwa kwetu. Yaani tukauone upako wa kupokea vitu vikubwa, mambo makubwa yatutembelee kila mahali, mambo makubwa yapite na sisi katika jina la Yesu. Nami ninaiona hiyo neema juu yetu ya mambo makubwa kufanyika katikati yetu kwa jina la Yesu.
Lakini jambo la pili ni katika kitabu cha Paulo, naomba uangalie eti kitabu cha Paulo. Ni katika kitabu cha Warumi mlango wa 15. Nitaweka sawa alafu nitaingia kwenye kipengele kidogo tuweze kupata kuomba. Warumi 15. Warumi 15. Niweke sawa hapa Warumi 15. Alafu tutapata nafasi nzuri ya kumlilia Bwana. Warumi 15 mstari wa 30 hadi wa 31. Maandiko yanasema hivi: ndugu zangu na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu. Sema, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu. Jitahidini pamoja nami katika maombi yenu. Huyu jamaa amegundua, kapewa neema kubwa sana, kapewa neema kubwa sana Paulo. Lakini kilichokuwa kinamtesa ni roho ya kukataliwa. Neema ni kubwa sana, lakini kilichokuwa kinamtesa Paulo ni roho ya kukataliwa. Kumbuka anatoka kwenye kuua wa Kristo, si ndivyo? Alafu anaenda kujitambulisha kama nani? Mtumishi. Wakamkataa. Wakasema wewe si ndio ulikuwa unauaga watu. Hofu ikaingia ndani yake, si ndivyo? Baadaye kidogo ukisoma Biblia wakaja wakampokea, lakini kwa mashaka. Anadai walimpa mkono wa shirika, lakini ni mkono wa shirika uliojaa mashaka makubwa. Sasa wakati anapita kwenye hii roho ya kukataliwa na kitu amekibeba ndani yake, nisikilize, hakuna kitu kinauma kwenye maisha kama unapokaa na kujitazama, unaona ni mtu wa kufika mahali fulani, lakini vitu vyote vinakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengi ambao wanatoka hapo wanakuaga wa tofauti kabisa. Yaani mfano unajiona kabisa mimi ni mhubiri mzuri, ni mhubiri, lakini haujawahi kualikwa mahali hata siku moja. Mimi ni mwalimu mzuri, lakini na unafundisha, ila ule ufundishaji wako haujawahi kuwa recognized hata siku moja, hata siku moja. Lakini ni watu wa mtaani pale wanasema huyu mwalimu ni nani? Ni mzuri. Lakini nguvu ya kukataa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unajiangalia kwenye kioo, unasema Mungu, nimekosa nini? Nimekosa nini kuliko wale wengine? Sawa sawa. Mungu wangu mimi ni mweupe, yule aliolewa ni mweusi. Unataka utoke, utoki. Na umeshaweka kichwani. Vitu vimekuwa vigumu. Unanielewa? Vitu vimekuwa nini? Vigumu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanateswa sana na hii roho. Na ukiona kwamba una changamoto kubwa kwenye kupata kibali machoni pa watu, kuna kitu ambacho umekibeba sio cha kawaida. Kuna kitu ambacho umekibeba sio cha kawaida. Na hicho kitu ambacho umekibeba kina manufaa kwa wengi sana. Bwana asifiwe. Musa hakuwavusha wana wa Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi, lakini upako uliokuwa juu ya Yoshua ni wa kuwavusha kuingia nchi ya nini? Lakini bado wanamkataa. Ndio maana Mungu anamwambia sawa, leo mimi nitajitukuza. Na mimi ninaomba neema juu yako na Mungu akajitukuze leo. Kwenye kila kitu ambacho unakitazama Mungu akajitukuze. Yaani unapotoka hapa ukalione tukuzo la Mungu. Yaani kile ambacho hujakitegemea na kikafanyike katika jina la Yesu. Pokea huo upako kwa neema ya Bwana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pokea hiyo neema tena katika jina la Yesu. Yaani kuna vitu ambavyo vimegoma na haviendi, vikapate kujua kwamba Mungu anafanya jambo jipya kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na uzuri moja, Mungu anapoamsha tukuzo, yani ni kila kitu. Unafahamu Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Yaani vitu vyote vitaitikia ile neema iliyoko juu yako, na watu wataiona hiyo neema iliyo juu yako. Paulo anasema, na walipoona neema iliyo juu yangu, wale mitume waliokuwa mbele yangu au waliokuwa kabla yangu walinipea mkono wa shirika, wakaniambia, Paulo, nenda kapige injili. Kuna namna hawakukupa mkono wa shirika kwa sababu hawajaiona neema iliyo ndani yako, lakini leo ile neema ikawe wazi juu yao, neema ikawe wazi juu yao, na huo upako ukawe wazi juu yao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Paulo anasema Tuombe, tuombe, jitahidini tuombe. Mahali nilipozuiliwa, mahali nilipokosa kibali, mimi ni mtumishi kama wengine. Mwambie mwenzako, mimi ni mtumishi kama wengine. Mwambie tena, mimi ni mwombaji kama wengine. Mimi ni mfanya biashara kama wengine. Lakini kila ninachokifanya hawakipendi. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Paulo ndo kitu analia. Anasema jamani, kama ni mhubiri, mimi ni mhubiri kama nani? Yaani kama alivyo Petro, nami ndivyo nilivyo. Kama alivyo Kefa, alivyo Yakobo, ndivyo nami nilivyo. Lakini hivi vitu havipenyi hivi hivi. Havipenyi hivi hivi. Mwambie mwenzako havipiti hivi hivi. Yaani kuna vitu ambavyo havipiti hivi hivi. Mimi nimempenda Paulo sana kwa sababu alijua haijalishi kwamba nilikutana na Yesu njiani akaweka mikono kwangu, sio akanisemesha, lakini kuna vitu nikitaka kwenda kuvifanya havipenyi bila maombi. Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Ndio maana anaweka nafasi, anasema na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami. Mimi naomba katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwa ajili yangu mbele za Mungu. Sema kwa ajili yangu mbele za Mungu, jitahidini pamoja nami. Anasema kwamba niokolewe, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika nini? Uyahudi. Anasema niokolewe na wale wasioamini, wale wenye taarifa zangu za uuaji. Bwana asifiwe. Wale wenye tabia zangu za mwanzo, mimi Paulo muuaji Sauli, niokolewe. Haleluya. Na ni changamoto kubwa ambayo inawapata watu wengi, si ndivyo? Unajua tunapoanza biashara wanaulizaga tumefanya biashara wapi. Hata kama hawajauliza wanaulizaga. Ndio maana sio rahisi kufungua duka leo na wateja kuja kwako leo leo. Si ndivyo? Si ndivyo? Au hamjawahi kujaribu biashara? Hamjawahi kujaribu biashara? Simewahi kujaribu? Siku ya kwanza wanakujaga? Hawajagi, si ndivyo? Mpaka waone kwamba huyu mtu kweli anafanya nini? Anafanya biashara. Sasa na mimi natamani leo kwa wale ambao wana taarifa zako za kwanza, leo wakapokee taarifa zako za pili ambazo zimepita kwenye maombi. Kuna namna, kuna taarifa ambazo haukuzipitisha kwenye maombi, wakazipokea vile vile ikawapa shida. Sasa ndicho ambacho kilimtesa Paulo. Taarifa zake hazikupita kwenye maombi kwanza. Yeye alikuwa anapita na kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia. Sasa na watu wengi huwa wanatembea na kile ambacho Mungu amewaambia, hawazipitishi kwenye maombi kwanza. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Na ndiyo maana watu wote ni wahubiri na wamepewa neema ya kuhubiri. Lakini nakwambia ukienda kuhubiri kwa mazoea bila kupitisha huduma yako kwenye maombi utachekwa. Siku moja mimi nilikuwa nafikiri kwamba nikihubiri hapa mkacheka, nikienda nikahubiri kitu hicho hicho mahali pengine watanielewa, si ndivyo? Nikahubiri nondo mahali, piga nondo watu eme, unanielewa? Nikamaliza nikafunga, nikaalikwa. Sawa sawa? Nikaalikwa, nikasema ni lile lile ambalo liligusa mioyo ya watu, haleluya. Bwana asifiwe. Ni lile lile lilogusa nini? Mioyo ya watu, haleluya. Nikafunga kidaftari nikaondoka. Saa ya mahubiri imefika. Nimeshuka na kinotibuku changu kama kawaida. Niguse tena, niguse tena, haleluya. Bwana asifiwe. Kumbe bwana upako wa juzi wa juzi. Umeelewa? Nikafungua notebook. Sawa? Pale pa kusema haleluya na kazi ya mpango naona watu wananiangalia hivi. Pale pa kusema Bwana anatenda naona watu wanaangalia hivi. Paka mwisho ibada ile imeisha. Unajua ukishaona sasa mambo ni magumu, unasema tuendelee kuomba. Kwa hiyo mambo yalipokuwa ni magumu yamenifika hapa. Si ndivyo?
Yamenifika hapa. Nikakumbuka, kumbe Mungu nimekuja na nondo kiporo. Sasa kuna watu ambao vitu wanavyovifanya wanavifanya kwa upako wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakufundisha, kama Mungu alikupa neema ya kufanya vitu sehemu A, hiyo neema usije ukaja nayo kichwa kichwa Bariadi. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Yaani usije ukaja nayo kichwa kichwa Bariadi ukasema na Bariadi nao wataitikia kama walivyoitikia wapi? Yaani unapokuja Bariadi njoo ukiwa full. Na ndio maana Paulo anasema mimi niko Rumi na ubiri Rumi wananikubali, lakini ninapoingia Yerusalemu nataka niingie kwa upako mpya. Sasa ili niingie kwa upako mpya, jamani ombeni pamoja nami. Jamani ombeni pamoja nami. Jamani ombeni pamoja nami. Jamani ombeni tu, ombeni tu, kwa sababu kuna neema mpya nataka ikaonekane. Kuna kitu kipya nataka kikaonekane. Na ndio maana tumejua tulitembea na upako wa Rumi Yerusalemu. Kwa hiyo sasa tunajiingiza kwenye neema ya Yerusalemu ili cha Yerusalemu kikaonekane tena katika jina la Yesu. Jamani niombeni tena katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mnanielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo naiomba hiyo neema juu yako ya kwamba kuna kitu kikaingie tena, kikaingie tena. Ni kweli wewe ni mwalimu mzuri sawa, ila ulikuwa ni mwalimu mzuri ulipokuwa kusekwa. Hatujakuthibitisha ndani ya Tumaini. Ukija Tumaini kuna upako unatakiwa uvishwe. Oho, mwambie mwenzako unaelewa haya? Ndio maana mnafika mahali mnashindwa, mnaanza kusema mmelogwa. Hamjalogwa. Mwambie mwenzako hujalogwa. Mwambie tena hujalogwa. Hivi ninachokifundisha unakielewa? Lakini unakielewa? Yaani huyo ambaye anazungumza kwamba ni ombeni pamoja nami sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye akishika mic hivi watu wanaanza kutetemeka. Lakini anafikiria kuingia Yerusalemu kwa wale wasioamini, jomba, ni tabu. Bwana asifiwe. Na Mungu huwa anawapenda watu kama hao ambao wakiwa wanaanzisha kitu hawatumii experience ya jana. Wanasema Mungu ni kweli nilianzisha biashara ya vitumbua, lakini leo hii ni ya mandazi. Niombeeni jamani, wala mandazi na wala vitumbua wanatofautiana. Wangapi wananielewa? Wala mandazi na wala vitumbua wanafanyeje? Sasa ukishaona upako wa vitumbua unaopeleka kwenye mandazi, mandazi anakudodea, unaanza kusema umelogwa. Umelogwa wapi? Haleluya. Paulo anasema ni kweli Wayahudi wananipinga, lakini kuna ubunifu nataka nifanye, na mimi huo ubunifu ninaumimina juu yako katika jina la Yesu. Kwenye kila kilichogoma peleka maombi sasa, kiambie nilikuja peke yangu, sasa nakuja mimi pamoja na waombaji wenzangu. Tunataka jambo jipya hapa, tunataka jambo jipya hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Na ndivyo maana nikawashauri kina mama na kina baba. Unajua unaweza ukaenda kwenye semina, anakuambia mume wako akija sijui mbembeleze, mshike si nywele. Ndugu yangu, inategemeana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe toka tu na ya Rumi peleka Yerusalemu utaona. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hawaombei waume zao, wanatafuta nini? Wanatafuta semina. Hey, kuna semina kali hapa, semina anasema ili mume wako akupende mpikie ya pilau lenye kalumati sijui lenye nini. Sasa unakuta mume ana vidonda vya tumbo. Unapika kalumati tu vidonda umeviamsha. Kanisa, si mnanielewa? Si mnanielewa? Kuna vitu ambavyo ukivifanya Rumi, we vifanye tu Rumi. Sio kwamba mtu akikwambia kwamba I say, unajua unaweza ukamwambia mtu, si ndivyo? Unamwambia mtu kwa kweli I say breakfast ya leo nimeipenda sana. Jamani, unapika keki vizuri. Sasa ukishamwambia tu hivyo, si ndivyo? Yaani kila siku anakuletea keki tu, keki tu, keki tu, keki tu. Uongo kweli jamani. Uongo kweli. Uongo kweli. Keki mpaka unavimbiwa na tumbo, unataka kumwambia sasa. Unashangaa mtu haji nyumbani.
Kumbe anasema nikienda nitakula yale makeki tu. Yaani nitaenda nitakula yale makeki tu. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka vitu vibadilike na vieleweke, vipitishe kwenye maombi. Mwambie mwenzako vipitishe kwenye maombi. Nikimsoma Paulo hapa mimi napata raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba huyu jamaa alikuwa sio mtu wa nini? Upako wake haukuwa wa nini? Wakawa. Lakini anaenda mahali pengine. Anaenda mahali pengine, anakutana na Wayahudi wasio nini? Amini. Si ndivyo? Sasa wewe kama umepata visemina semina vyako hivyo ambavyo havieleweki, ndio hivyo. Yaani kuna vitu ambavyo hata kama umepokea semina za kutosha, pitisha kwanza kwenye maombi. Omba, mwambie Bwana ninaomba kibali. Ni kweli una uwezo, hatukatai. Wewe ukizani watu wote ambao wamekataliwa mahali hawana uwezo? Hebu mwambie mwenzako, ukizani kuna watu wamekataliwa mahali hawana uwezo? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Waliokataliwa mahali sio kwamba walikuwa hawana uwezo. Yaani uwezo wanao, ila hawakujipitisha kwenye maombi ili wasipingwe na wale wasio wapi. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Sasa akaendelea anasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika nini? Uyahudi. Na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu. Anasema huduma yangu. Anasema kuna kitu ninacho. Wapi? Huko Yerusalemu. Lakini hakiendi kwa mazoea. Tatizo mnatembea kwa mazoea. Eti kwa sababu wewe ni mwanaume tu basi unafikiri kila mwanamke ni mke wako. Mwehu wahedi. Si ndivyo? Alafu anatembea, mimi ni handsome, hakuna mwanamke wote wa kunikataa. Hizo bangi. Unanielewa? Hizo ni nini? Bangi. Kweli ni handsome, hatukatai, lakini sio kila kitu ni cha kwako. Hebu mgeukie mwambie ni sawa, wewe ni beautiful girl, wewe ni handsome sawa, lakini sio kila kitu ni cha kwako. Unajua kuna mtu kwa sababu labda ya fulani, yani amesomea labda kitu fulani, anafikiri kila ofisi basi yeye ni ya kwa ni ya nini? Na ndio maana kuacha kazi kwake sio shida. Nitaacha, nitafanya sehemu yoyote. Hizo ni bangi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine unakuta watu, unakutana na watu wengi sana ambao wanajuta. Paulo anajua kama ni kuitwa mimi nimeitwa zaidi yako. Si ndivyo? Lakini kitendo cha kuitwa na kupewa mafuta ndani yangu, hichi hakinihalalishi kwamba nitafanya kila mahali. Na ndio maana wengi waliojaribisha kufanya kila mahali wanalia sasa hivi. Sasa mimi ninakwambia hivi, ili uweze kufanya kila mahali, jiconnect sawa sawa kwenye maombi. Alafu ule upako unakuja ndani yako, unakuwezesha tena katika jina la Yesu. Na Mungu anajitukuza ndani yako tena. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kwa hiyo Paulo anasema tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike na watakatifu. Anasema natamani ikubalike na nani? Sasa kwa nini, swali langu, kwa nini alikuwa na wasiwasi itakataliwa? Kama Paulo ni mhubiri, anahubiri injili ile ile Roma, anasema kwamba Yesu ni Bwana. Ameenda Corinthians, ndivyo, kahubiri hiyo hiyo injili. Ameenda kwa Kolosai akawahubiria hiyo hiyo injili. Ameenda kwa Galatia akahubiri hiyo hiyo injili. Alafu anaanza kujiuliza Yerusalemu. Kwa nini alifikiri wangemkataa? Umeshawahi kujiuliza? Kwa nini alifikiri wamemkataa mpaka anasema waikubali watakatifu? Kwani ilikuwa ina mashaka gani? Mbona ni injili ya Kristo? Kwa hiyo ndio maana unakutana na watu wengi hawajajipanga, wakaingia mahali wakakuta hamna kibali, wakaacha na huduma zao. Wanasema kwa kweli Mungu hayupo. Hata pale sijapigiwa makofi. Mwambie mwenzako ulijipangaje? Mwambie tena ulijipangaje? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Wengine wanasema unajua sauti yangu ni ya customer care. Yaani anafikiri sauti ndio inaoleta nini? Sauti inaleta nini? Mwambie kuna zaidi ya sauti. Mwambie tena kuna zaidi ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaongea kama fisi lakini wateja wako hapo. Unakuta unasema mbona hawezi kuongea vizuri? Lakini kwenye biashara wanampa hela na anaturudisha. Si ndivyo? Wewe na kujichubua kwako kupiga nani makeup mpaka huku umepauka, hakuna. Mwambie kuna zaidi ya makeup bana.
Mwambie kuna zaidi ya makeup. Mwambie kuna zaidi ya maperfume. Umenunua maperfume mpaka ya 200,000. Eti ikinukia atakuja kuniuliza ni aina gani. Kuna saa unapuliza tunaona ni ya maiti, tumepita. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ukijipiga perfume fulani Dar es Salaam, watu watakufuata na kuuliza nini? Hii perfume ni ya wapi? Mbona kama tunaisikia ni French nini na nini, si ndivyo? Alafu unapiga hilo perfume Nkololo. Wanasema kuna yule mwehu mmoja amepiga perfume ya majini. Wanakuita majini. Wanasema amepiga perfume ya majini. Alafu ukitembea huko njiani unaona umevunja kabati. Lakini kuna mmoja hata hajaoga ananuka kikopo, unashangaa watu wamepanga nani hapo. Wanasema yule jamaa ananuka kibeberu, lakini biashara inafanyeje? Oh. Haleluya. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Yaani kuna zaidi ya vile ambavyo tupo. Yaani kuna zaidi, yani hicho cha zaidi ndicho ambacho nakitaka kionekane kwako leo. Paulo alipokaa chini akajua kuna cha zaidi, hakwenda kwa mazoea. Alijua kuna cha zaidi. Ni kweli Prosper, nimeitwa mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaweza labda kuhubiri, ninaweza labda kuombea, lakini kuna cha zaidi, nikikikosa kuisha kazi. Sasa hicho cha zaidi ndicho watu wengi wanapishana nacho. Paulo akasema no, hichi cha zaidi kinapatikana mkiniombea na mimi nikaomba, ili nikienda kule hili ninalolifanya likubalike. Maanake natoka kwenye mfumo wa mazoea naingia kwenye mfumo wa kutaka kila jambo Mungu awe mwamuzi katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema omba hii injili yangu ikapate kibali kwa watakatifu. Sema e Bwana Yesu, kila ulichonibebesha, kila ulichonibebesha ninakiondolea mazoea. Leo e Bwana, najifundisha kukiombea kibali, kibali kila mahali ninapoenda. Ninajiombea e Bwana kibali. Sijadhirizika e Bwana na mtaji nilio nao, ila mtaji huu ninauombea kibali na kujipatanisha na hiyo biashara ninayoitamani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amina. Haleluya. Nilishawafundisha nikasema usifikiri kwamba kuwa na hela basi kila biashara unafanya. Wengine wanafikirigi hivyo. Ukiwa na hela unafanya nini? Unafanya kila biashara, utakuwa umeumia. Sawa sawa kanisa la Bwana. Sawa sawa kanisa la Bwana. Unaweza ukawa na hela lakini ukakitafuta cha ziada ili kufanya ile biashara. Sawa sawa wapendwa, tumeelewana katika jina la Yesu. Anasema nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nipate kupumzika pamoja nanyi. Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amina. Basi na mimi nawaombea hii neema katika jina la Yesu, ya kwamba Mungu wa amani awe pamoja nanyi na vile vitu ambavyo mnatamani kuvifanya vikapate kibali kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu leo hii, yani saa hii hapa tunapomaliza, vinaenda kupita kwenye maombi. Vinaenda kupita kwenye nini? Vinaenda kupita kwenye maombi. Haya, tumalize haraka. Fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Kumbuka tunadiri na roho ya kukataliwa ambayo imekaa kila mahali ikitaka kutuharibia vitu vyetu. Samueli wa kwanza. Ninaomba ule upako uliokuwa juu ya Jonathan ukawe juu yako jioni hii ya leo. Neema iliyokuwa juu ya Jonathan ikawe juu yako katika jioni hii njema ambayo ameifanya Bwana. Samueli wa kwanza mlango wa 14 mstari wa kwanza, nitaanzia pale lakini tajaribu kuruka kidogo kidogo. Nachotaka upate nguvu ya kuona wema wa Mungu na ukuu wa Mungu katikati ya vitu ambavyo vinakataa na vitu ambavyo vinagoma kwenda. Haleluya. Haya, twende. Maandiko yanasema hivi: basi ikatukia siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Hakumwarifu babaye huyu Jonathan. Alafu wako hawa, yani yeye na mtumwa, akamwambia mtumwa wake twende, alafu Tukawavukie hawa Wafilisti ngomeni. Watu hawa, unajua sio ujasiri wa kawaida. Unajua sio ujasiri wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio ujasiri wa nini? Wa kawaida. Kwamba mko vitani, hawa jamaa wana jeshi kubwa, alafu wewe unamwambia mtu twende. Hawa wawili. Biblia inasema ule mstari wa pili, naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye uga wa hao watu waliokuwa pamoja naye, walipata watu 600. Na Ahiya mwana wa Ahitubu nduguye Ikabodi mwana wa Finiasi mwana wa Eli kuhani. Okay, mstari wa 4. Na katikati ya mianya ambayo Yonathani alitaka kuipitia ili kufikiria hiyo ngome ya Filisti, palikuwa na genge la jabali upande huu na genge la jabali upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uyaone hayo mazingira, hilo genge la jabali, hivyo vizuizi vilivyokuwepo, si ndivyo? Lakini bado mtu anasema sisi tunaenda. Na wako hawa wawili. Sasa mstari wa 11 anasema basi hao wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti. Hao wawili wakajidhihirisha mbele ya nini? Mbele ya ngome ya Wafilisti. Alafu anasema wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Fikiria, wamekuja wawili, lakini ule ujio wao wawili ukawatetemesha ngome ya Wafilisti. Wako wawili, lakini wajamaa wameshaogopa, wanasema wale Waebrania. Wale wa nani? Wale wa ila wajomba wako wangapi? Yonathani na mtumwa wake. Oh, wawili. Wajomba wakasema bwana, hawa Waebrania wamefika. Nini kikatokea? Maandiko yanasema nao watu wa ngomeni wakamjibu Yonathani na mchukua silaha wakasema, haya ninyi pandeni juu hapa tulipo na sisi tuwaonyeshe jambo. Yonathani akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Sema, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli. Hili ni jeshi kubwa. Nimerukaruka, ila pale kule mwanzo kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana pale, ila najaribu kuruka ili kukusaidia moyo wako kuingia kwenye vita ya kusaidiwa na Bwana hata kama jeshi ni kubwa. Sawa sawa. Anasema Bwana amewatia mikononi mwa nani? Mikononi mwa nani? Okay. Ule mstari wa 13. Anasema basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uuaji huo wa kwanza waliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Maanake walimimina watu, yani waliwamwaga watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakawamwaga nani? Watu. Mstari wa 17. Ndipo Sauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, haya hesabuni sasa mkaone ni nani aliyeondoka kwetu. Wameshtuka, kuna upungufu umetokea, kuna watu wameondoka, kwa sababu kule kwenye vita, kwenye ngome ya Wafilisti wanapiga kelele. Kwenye ngome ya Wafilisti wanapiga nini? Kelele. Mimi natamani watu wawili, yani Jonathan na mchukua silaha leo waende kwenye zile ngome zote za wachawi, tusikie kelele huko. Bwana Yesu asifiwe. Tusikie nini jamani? Tusikie nini? Kelele huko. Anasema basi Sauli akamwambia Ahiya. Okay, nao walipokwisha kuhesabu, tazama Yonathani na yeye aliyechukua silaha zake hawapo. Wakashtuka, hawa jamaa wameshatembea. Ni kitu gani ambacho nataka ukione kabla? Sawa sawa. Uwezo wa vita hauko kwenye kundi kubwa. Uwezo wa vita uko ndani yako. Sawa sawa. Na unapoinuka kwenda, Mungu anakusaidia. Na mimi ninakuombea, inuka, nenda katika jina la Yesu. Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Sawa sawa. Katikati ya hiyo ngome, Bwana yuko pamoja na wewe. Na kuna kitu leo kinatakiwa kikatokee kwenye ngome za watu. Yaani kwenye zile ngome za uchawi kuna kitu kinatakiwa kitokee. Kwenye zile ngome za uganga kuna kitu kinatakiwa kifanyaje? Kitokee. Si ndivyo? Okay.
Mstari wa 18, maandiko anasema mstari ule wa 18. Basi Sauli akamwambia Ahiya, lilete hapa sanduku la Mungu, kwa kuwa hilo sanduku la Mungu wakati huo lilikuwapo pamoja na wana wa Israeli. Ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika marago ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Angalia, huku wanaendelea na programu yao inaitwa maombi, na sanduku la Bwana liko katikati yao. Kule wako watu wawili, wakashangaa kelele zinaendelea kuzidi. Yaani ni maombi kama yale yale ambayo Paulo alikuwa anayaomba. Anasema niombeeni nikapata kibali kwa nani? Kwa wasioamini, kwa watakatifu walioko wapi? Walioko Yerusalemu. Na Mungu alifanya kitu kule. Ukienda Mungu alifanya kitu kule, si ndivyo? Na hawa jamaa wako wawili kule, lakini Sauli alipojua na wenyewe wakaingia kwenye kuchochea kuni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema ndipo kelele zikawaka kwenye ngome ya nani? Ya Wafilisti. Kelele zikawa kubwa, wanashangaa ni nini? Bwana anasema nitatuma utisho wangu utaenda mbele yako, nami ninakuombea katika jina la Yesu. Na kelele zikawe kubwa kwenye ngome za hao waliosimama kinyume na wewe leo, na kelele zikawe kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna Yonathani na mchukua silaha wako hapo wanashughulika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu maandiko yanaendelea kusema, naye Sauli na watu wote waliokuwa pamoja naye wakakusanyika wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenzake, kukawa fujo tele kabisa. Sasa unajua kitu alichokifanya Bwana kwenye hii vita hapa? Si alikuwepo Yonathani na mchukua silaha kule? Yaani Mungu kitu alichokifanya kwenye hii vita, Wafilisti wenyewe ndo walianza kukatana mapanga. Yaani wenyewe ndo waliuana. Kwa sababu yaani wao kwa wao walianza kuuana. Wakachanganyikiwa, wakaanza kufanyaje? Kuuana. Ni raha iliyo gani wachawi wakianza kuuana wao kwa wao na wakianza kutangazana wao kwa wao. Anasema fulani ndo anakuloga. Ukienda kwa anasema fulani ndo anakuloga, fulani ndo anakuloga, fulani ndo anakuloga. Wao kwa wao na panga zikapigane wao kwa wao, katika jina la Yesu. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Maandiko yanasema kelele ikawa kubwa kwenye ngome ya Wafilisti, alafu panga zikawa juu ya mtu na mwenzake. Na unaambiwa katikati ya wale Wafilisti kulikuwa na Waebrania pia ambao walikuwa wamechukuliwa kama mateka huko, wasaliti. Na wale wasaliti na wenyewe wakajikuta wanaungana na Waisraeli. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, kuna visaliti fulani vimekaa kinyume na wewe, vikiona hiyo neema vitawageuka tu. Yaani vitawageuka tu katika jina la Yesu. Unanielewa? Nimesemaje? Wasaliti watafanyaje? Watafanyaje? Watanini? Watageuka kukutetea. Na wakakutetea kwa jina la Yesu. Unakaa kwenye kikao, watu wasiotarajia wanasema hamna. Na unajua ni adui yako. Unajua huwezi amini. Kuna saa maadui zetu wanatusemeaga mazuri hatari. Mimi nampenda adui kama Sauli. Unajua Sauli ni mjinga, ni adui mwehu. Alikuwa anamuinda Daudi, lakini katika watu ambao walimbariki Daudi kwenye ufalme ni Sauli. Mnafahamu hayo? Mnafahamu hayo? Hamjafahamu eh? Ila katika watu waliokuwa wanamuombea Daudi afanikiwe ni Sauli. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, hata wale walioko kinyume chako waanze kukuombea. Waanze kukuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Lakini kwenye hiyo kambi ya Wafilisti, kwenye kambi ya Wafilisti leo lazima kieleweke. Sema, e Bwana Yesu, kwenye kila kambi ya Wafilisti, hao wote walio kinyume na lile agano lako juu yangu, walio kinyume na ule ufalme ulionipa, walio kinyume na lile ambalo umeliweka kwangu, leo na panga zikawe juu yao, zikaumane wao kwa wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema e Bwana, sema e Bwana, na upanga wako na uweza wako ukatembee kwenye kila ngome za hao waliosimama kinyume na kusudi lako juu yangu, waliosimama e Bwana kinyume na huduma yangu, huo upanga wako Ukawe juu yao waliosimama, e Bwana, kinyume na kazi yangu, na huo upanga ukawe juu yao waliosimama, e Bwana, kinyume na familia yangu leo, e Bwana, na huo upanga ukawe kwenye malango yao, ukawe kwenye nyumba zao, ukawe kwenye kambi zao. Kambi ya adui, kambi ya adui ikauone ule utukufu ulioweka juu yangu. Umesema e Bwana, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho wako. Neema e Bwana ikapite tena, neema ya kupiganiwa, neema ya kutetewa, neema ya kutetewa, neema ya kutetewa, neema ya kutetewa, neema ya kutetewa. Yesu, Yesu, hapo walipolichukua jina langu wakaliweka kwenye ngome zao, wamelisemesha, wamelitamkia uharibifu pamoja na mauti. Leo e Bwana, upanga ni juu ya ngome zao. Leo e Bwana, upanga ni juu ya kambi zao. Popote e Bwana walipoichukua sura yangu, nyayo ya miguu yangu, maisha yangu, mavazi yangu, wameyazingira, wameyazingira, wameyazingira. Leo Bwana, ninatangaza vita, ninatangaza vita, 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 vita kwenye hiyo kambi. Ninatangaza vita, ninatangaza vita, vita e Bwana, vita e Bwana, na upanga, na upanga ukatao kuwili ukawe juu yao. Leo natoka, leo natoka kwenye kambi zao. Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Hii vita haitawaacha, hii vita haitawaacha. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaipeleka, ninaipeleka kwenye ngome zao, kila mahali, kila mahali. Huo upanga hautawaacha, huo upanga hautawaacha. Kila mahali walipoitangaza, wameitangaza mauti, mauti kwenye maisha yangu, wametangaza uharibifu kwenye maisha yangu. Leo e Bwana, huo upanga, huo upanga wa Yonathan, huo upanga wa Yonathan, na ukawe juu yao, na ukawe juu yao, na ukawe juu yao. Ninaisambaratisha, ninaisambaratisha hiyo kambi, hiyo kambi, hiyo kambi ya Wafilisti kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Arabakora mandiri bokoria saya. Ndio, kuna namna ambavyo neema inashuka. Kuna kambi ambazo zimejipanga, zimejipanga, sijajua zimekaa mahali gani, zimejitangazia uhalali wa namna gani, lakini kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Unajiona mchukua silaha ni wewe pamoja na mwingine, au uko peke yako, lakini hivyo vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Kuna jambo jipya linakwenda kutendeka katika vikao vyao, katika vikao vyao, katika maagano yao, katika mapatano yao. Kuna damu ya Yesu leo inanena mema, inanena mema. Vilivyoshikiliwa vitaachiwa, vilivyoshikiliwa vitaachiwa. Ikiwa ni kibali wamekishikilia, nasema kitaachiwa, kitaachiwa hicho kibali, kitaachiwa hicho kibali, kitaachiwa hicho kibali. Hiyo neema uliyoinyang'anya juu yako, hiyo neema uliyoinyang'anya juu yako, nasema leo inarudi. Kuna vitu wamevichukua, wanavyo, wameviteka nyara. Biblia inasema hata wale ambao walijikuta tu kwenye kambi ya Wafilisti wakaanza kuwageuka Wafilisti. Kuna watu ambao wamejikuta tu huko, yamkini ni ndugu zako, yamkini ni mume wako, ni mke, wamejikuta kwenye kambi ya Wafilisti, walikusaliti kwa muda mrefu. Ninaona neema tena ya watu kurudi, waliokusaliti tena wanarudi. Iko neema Bwana anaitengeneza, waliokaa kinyume na wewe wanaanza kukugeukia tena.